Azam Football Club imethibitisha kuachana na wachezaji wao wanne kwa wakati mmoja ambao ni AYOUB LYANGA, Edward Manyama, Malik Ndoye na Issa Ndala. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Azam Football Club, Azam wameposti posta hizi zikiwaonyesha wachezaji hao na kuambatanisha na ujumbe ufuatao: Thank you, asante sana kwa mchango wenu kwa kuipigania nembo ya klabu yetu kwa kipindi chote mlichokuwa nasi. Tunawatakia kila laheri huko mwendako katika safari yenu nyingine ya soka. Posti hii mpaka sasa ina takriban masaa mawili na ina comment zaidi ya 600. Na katika comment hizo wengi wameonyesha kustushwa na thank you hizo, wengi wakisema si wakati sahihi kwa Azam Football Club kuachana na wachezaji hao. Ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa ili uweze kuona. Kuna huyu jamaa anaitwa Phil Dries amecomment hivi: kama unaamini Lyanga alitakiwa kubaki basi nasoma comment. Katika comment yake kuna like 70 na replies 4. Kuna jamaa anajiita Jamal Jamal the Great ameandika my team, ila Lyanga kaniuma sana, basi tu najua yajayo nafurahisha zaidi. Kuna Kenneth Moses TZ, du, Azam msimu ujao ni kama imepania hivi hadi Lyanga. Hey. Kuna huyu mwamba anaitwa Official Kevo TZ amecomment hivi: Engineer, tunamwomba huyu Lyanga na kuambatanisha na emoji ya kilio na moto. Kuna Koruso Mudau ameandika Lyanga aje Yanga, huyu wa kuchukua chapchapu, kijana hajaisha, huyu ni wa moto, akikutana na Gamondi hata awe Azam maji wataita mma. Kuna mwamba anaitwa Ekron JR Masiru, he, nyie mmemwacha Lyanga? Walianga wamechemka, huyu mtu sana sana wameshapotea tayari. Hizo ni baadhi tu ya comment katika posti hii ya Azam. Niambie hapo kwenye comment, ni thank you ya mchezaji gani imekustua zaidi? Hapo ni Supa12. Tafadhali kama unafuatilia hii kutokea TikTok, gusa alama ya kujumlisha hapo pembeni. Kama uko Instagram ama Facebook, gusa alama ya follow ili uweze kupata taarifa mpya za michezo kila siku kupitia peji hii. Asante sana.